Pius Wafula, mwana Webuye International.
Che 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 che.
Combination Sound. Noma.
Asante, asante International DJ anaitwa Spider.
DJ Spider-Man.
Asante, asante watu wa Wanyonyi, tumewasikia. Nairobi oye! Tupungie mkono baba kama mnaniona. Asante sana. Haya, hapa sasa tupunguze kelele, wote wamezungumza. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua shughuli muhimu sana ya usajili ya wanachama wa ODM katika kaunti ya Nairobi. Tumetembea na baba katika maeneo yote. Kule Western tulienda, kule Nyanza tulikuwa kule Pwani ili kuzindua hafla hii hii ya usajili ya wanachama wa ODM. Na leo tumefika kaunti ya Nairobi baba. Baba, wewe umeenda hizi kaunti zote. Out of the 47 counties in the country, Nairobi is number 18 in terms of registration of members of ODM. Mujipigie makofi watu wa Nairobi. Na baba amesema tukuje Nairobi tuongeze more fire ili tuweze kusajili wanachama zaidi. Sema more fire. Sema more fire. Na baba, naomba kwa heshima yako nikusomee zile constituency vile zimeperform kwa usajili wa wanachama wa ODM. Niseme nisiseme? Nisome nisisome? Kamukunji oye! Haya, baba, tuna constituency 17 hapa Nairobi. Wale ambao wanavuta mkia kabisa, wale wanavuta mkia kabisa ni wale ambao wanatoka Roysambu. Kuna watu wa Roysambu hapa? Alafu wanafuatiwa na watu wa Kasarani. Alafu number 15 Dagoretti South. Number 14 Embakasi West. Number 13 Kamukunji. Number 12 Embakasi Central. Number 11 Embakasi South. Number 10 Embakasi East kwa Babu. Number 9 Mathare kwa Mheshimiwa Oluoch. Number 8 Makadara kwa Mheshimiwa Aladwa. Number 7 Westlands kwa Mheshimiwa Tim. Number 6 Dagoretti North kwa Mheshimiwa Elachi. Number 5 Ruaraka kwa Mheshimiwa TJ Kajwang. Number 4 Lang'ata, hiyo ni bedroom ya baba. Number 3 Embakasi North. Number 2 Starehe. Number 1 bedroom ya baba Kibera wenyewe ndio number 1 kwa registration ya members baba. Tumekuwa kule kwa delegates. Baba tayari amepiga watu wa Kibera kitu kwa kazi nzuri anafanya. Nataka tupigie watu wa Kibera makofi. Tupigie watu wa Kibera makofi. Sasa nataka kujua kama mnasikiza mambo inasemwa hapa mbele ama mnapiga tu kelele. Na nataka tuanze na hao watu wanapiga kelele hapa. Wewe kijana, wewe. Wamesema kujisajili kama mwanachama wa ODM kuna nambari unafinya kwa simu yako. Wewe kijana, wewe. Umesikia vile wanasema kujiandikisha unafinya nini? Niangalie wewe. We tulia. Tulia. Nataka nikuulize swali mboga sana. Ukipata hiyo swali nikupe shilingi 5,000. Nyamaza. Shilingi ngapi? 5,000. Wewe unapiga kelele, kuja hapa. Songa hapa karibu. Songa hapa. Usipande juu. Haya. Sikiliza. Unapiga kelele sana, niangalie. Unapiga kelele sana. Nataka uniambie sikiliza. Hii mtu namna gani? Sikiliza. Nataka uniambie, wewe weka hiyo bango chini. Nataka uniambie kujisajili kama mwanachama wa ODM unafinya nini kwa simu nikupatie shilingi 5,000 pesa taslimu.
Aya, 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 baba.
Unafinya nini?
ODM. Chungwa moja maisha bora.
Shuka chini. Asante sana. Shuka chini. Wengine walikuwa wanapiga kelele hapa. Mama yangu, kuja hapa karibu. Wewe mama. Mama. Wamesema kukuwa mwanachama wa ODM unafinya nini? Nyinyi mnajua? Kuna watu wajanja hapa. Hebu sema nisikie, unafinya nini? Star 483 star 036 hash. Turudie Kamukunji. Star 83 star 036 hash. Utaona mwingine anapoteza pesa. Pesa bado iko kwa mfuko. Sasa tunyamaze. Tunyamaze, hiyo pesa nawacha hapa Kamukunji. Lakini lazima msikize vile vitu viongozi wanasema hapa. Baba, nataka nizungumze mambo mawili alafu niwakaribishe maseneta wenzangu wako hapa. Wewe boss, hiyo bango inazuia kamera ya TV kuona baba. Kwa heshima kubwa, weka chini. Weka chini, mimi mwenyewe nitakuja nikuone. Nitakuona mimi mwenyewe kama katibu mkuu. Weka chini. Baba, kumetokea na mkasa mkubwa wa moto katika eneo la Embakasi East. Mimi nimemsikia Ruto akisema atafuta wafanyikazi wote ambao walipoteza kazi ama hawakufanya kazi yao kupelekea huo mkasa ukafanyika. Lakini kitu inanishangaza ati anaanza na kushika watchman. Jameni, jameni, sisi tunajua hii serikali, vijana wakikaa tu mahali kidogo, ati mahali kuna chang'aa, serikali inafika na dakika 5. Ukiwasha kakitu tu kidogo hivi, chief ashakufikia. Inawezekanaje mtu aweke kiwanda cha gesi ambacho hakina leseni kwa muda huu wote mpaka watu wachomeke, unatuambia unataka kufuta watchman kazi? Tunataka uanze na wale ambao wako kwa wizara ya kawi. Anza na CS wa energy, ndugu yako Chirchir mwenyewe. Uingie EPRA ufagie hiyo watu ya EPRA. Ama mnasema namna gani? Wangapi wanasema waanze na watu wa dosi kule kwa Ministry of Energy? Asante sana. Jambo la pili, mimi kama SG wenu na senator wenu, kila siku nitazungumza na kuwa sauti ya watu wa Nairobi. Nitasema ukweli pasi na kuogopa ama kutishwa na mtu yeyote. We will speak the unvarnished truth. We kama unataka kubembelezwa, toka katika serikali. Kama kitu ni mbaya tutasema ni, na kama ni uongo tutasema ni nini? Nataka niwaulize watu wa Nairobi, mtu akisema uongo anaitwa nani? Akisema uongo unamuita nani? Unamuita muongo, si ndio? Mtu akisimama akuambie baada ya miezi 3 tutakuwa tunanunua gas na shilingi 300, alafu asifanye, huyo mtu unamuita nini? Akisema atatengeneza serikali ya mama mboga na watu wa bodaboda na vijana wa chini, alafu aende kuchagua wadosi ndani ya serikali yake, tunaita huyo mtu nani? Si ni muongo? Sasa nataka turudie, na nitawaomba watu wa Nairobi, naomba watu wa Nairobi, kamera ya TV iko pale, nataka tupinduke tuambie Ruto mwenyewe. Beuka, nataka tuseme Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Haya, tuende kazi. Ruto ni, ukimwamini wewe ni. Asanteni sana, amesikia. Baba, kwa heshima yako nataka nitambulishe maseneta ambao wako hapa. Seneta wa kwanza ni seneta mteule kutoka hapa Kamukunji, ameteuliwa na chama cha ODM. Kwa dakika moja waambie majina yako.